Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, mimi ninaitwa Sister Regina James Mndeme wa shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francis wa Asizi au Little Sisters of St. Francis, ambapo kwa Tanzania makao makuu yako jimbo la Same, na kwa Tanzania tunafanya kazi katika jimbo la Same, jimbo la Arusha, Shinyanga na pia tuko Bagamoyo. Mimi ni mwimbaji, ninaimba kwaya, lakini pia ninaimba nyimbo za Injili kwa jumla zinazomsifu Yesu, na nimeimba mpaka nimetoa album so far mbili. Albamu yangu ya kwanza inajulikana kwa jina la Ninakushukuru Baba, na albamu ya pili ambayo nilizindua sio muda mrefu sana, mwezi wa 3 tarehe 26, inaenda kwa jina la Ninakuabudu Mungu. Ninapenda kuimba tangu nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka nilianza kuimba kwaya nikiwa darasa la 3. Mama yangu alikuwa ameona kwamba mimi napenda kuimba na ni kipaji changu mimi kuimba. Kwa hiyo alichofanya akanipeleka kujiunga na kwaya. Lakini kwaya yenyewe alionipeleka kujiunga, kwaya ya kuna kwaya ya vijana na kwaya ya wazee. Kwa hiyo mimi akanipeleka kujiunga na kwaya ya wazee. Yaani wale wazee tunaita sasa kwaya ya watu wazima. Ndio mimi niliopelekwa nikajiunga. Basi nilipopelekwa kule kwenye ile kwaya nikawa naimba sauti ya pili. Nikawa naimba tu hapo, sasa sikujua kwamba kwaya hii na hii tofauti ni ipi, lakini nikaimba mpaka nikamaliza darasa la 7. Ndio nimemaliza darasa la 7, nilivyoenda form 1 sasa ndio nikajiunga na kwaya ya vijana, kwaya ya TYCS. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi nimeendelea kuimba mpaka nikamaliza sekondari, na nilivyoingia utawa nimeendelea kuimba kwa sababu kuimba ni moja ya kazi zetu katika kusali. Tunasali kwa kuimba na pia tuna utume wa kuimba kama hivyo, mpaka sasa hivi bado ninaimba. Kiukweli kazi ya uimbaji ni nzuri sana kwa sababu unavyoimba unahubiri. Kwa mfano mimi by profession ni mwalimu, lakini ninafundisha wanafunzi, ila ninavyoimba najiona kwamba kuna kitu cha ziada nakipata, yani I feel fulfilled, kwa sababu naona nimetangaza Injili kwa njia ya wimbo. Ninaimba nyimbo, katika ule wimbo ninapelekea ujumbe, watu wanapata ujumbe wa Mungu, wanafarijika kwamba Mungu ni faraja, anawapenda, tumwabudu Mungu kwani yeye ndiye uhai wetu, yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo unakuta nimehubiri kwa kutumia nyimbo, na huku huku nafanya utume wangu wa darasani kufundisha watoto, kwa maana nawajenga wanakuwa kiakili, kimaadili, kiroho, yani kote kote integral formation na nakuwa naitoa pale. Kwa hiyo kazi ya uimbaji kwangu namshukuru Mungu kwamba ni nzuri sana na inanifanya niweze kufikia watu wa sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama ukiingia YouTube ukiandika Regina Mndeme utakuta nyimbo zangu pale. Kwa hiyo unakuta kwamba zile nyimbo zinawafikia watu wengi duniani, sio tu kwamba majirani au pale ninapofanya kazi, lakini kwa sababu pia ziko mtandaoni, watu walioko sehemu nyingine mbali huko wanazisikia, zinawafariji. Kwa hiyo unakuta nimehubiri kwa watu walioko mbali, walioko karibu, watu mbalimbali. Kwa hiyo ni kipaji kizuri. Namshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia kwa sababu ni kipaji, lakini pia nimekifanyia kazi. Kwa maana unaweza ukawa na kipaji lakini ukaona kwamba huna muda, kwa sababu lazima ujiminye huku kazini, huku majukumu mengine. Kwa hiyo Katika kubalance kule lazima uwe una uwezo huo pia wa kubalance ili yote uweze kuyafikia. Pamoja na kuwa mimi ni mwimbaji, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo, kwa maana nyimbo ninazoimba nyingi ni zile ambazo nimetunga mimi mwenyewe. Kwa mfano kwenye albamu yangu ya kwanza nyimbo zote nitunga mimi mwenyewe. Kwenye albamu ya pili ndio zipo nyimbo mbili ambazo ni za watu wengine, na nilipenda tu kwamba ziwepo za watu wengine ili kuchanganya ladha, lakini mimi natunga nyimbo zangu mwenyewe. Nilipenda kwamba nitunge nyimbo zangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa najiuliza wanaotunga nyimbo wao inakuwaje kwamba watunge? Kama mimi ninaweza kuimba, kwa nini nisiimbe kitu ambacho nimekitunga mimi? Kwa hiyo nilivyokuwa najaribu nikaona nina uwezo huo wa kutunga nyimbo zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kule kuona huo uwezo na nikawa nashirikisha wataalam, wakawa wananiambia niko sawa, ninaenda vizuri, basi ndio hicho kitu kilini-inspire kwamba mimi niwe natunga nyimbo zangu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nyimbo ninazoimba unakuta nimezitunga mimi na ninaziimba mimi mwenyewe. Aliyeni inspire kuanza kutunga nyimbo ambapo wakati na naanza kujifunza kutunga nilikuwa namshirikisha, anaona kama kweli wimbo umekaa vizuri. Nakumbuka wakati nikiwa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, St. Augustine Mwanza, kuna classmate wangu alikuwa mwanamuziki. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananiomba kwamba anavyoenda kurekodi kule studio niende nimuimbie sauti ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda namsaidia kuimba, akaniambia mbona una kipaji cha kuimba? Sasa kwa nini na wewe usijaribu kuimba nyimbo zako? Nikawa nasema okay, nitaimba, ngoja niandae nyimbo afu nikuonyeshe. Kwa hiyo nikawa na nachukua tu nyimbo za watu nawaambia nimependa wimbo huu, ngoja niimbe wimbo. Akaniambia hapana, usiimbe nyimbo za watu, tunga nyimbo zako. Mimi natunga nyimbo zangu mwenyewe. Tunga alafu unionyeshe tuone. Kwa hiyo nikatunga wimbo wa kwanza, nikamuonyesha, akanifanyia na marekebisho kidogo pale, tukaenda studio tukaimba, ukakaa vizuri. Nikatunga wimbo wa pili peke yangu, nikaimba, katunga. Kwa hiyo ndio nilipoanzia hapo kupata confidence ya kutunga nyimbo zangu na kuziimba na kwenda kuzirekodi. Of course siku ya kwanza kuingia studio, kurekodi wimbo wangu kwanza, ule wimbo mmoja. Kwanza pale studio tu kwanza walinipa moyo kwanza, wakaniambia sisi hatujawahi kuona masista wanaimba. Yaani sister kabisa anakuja kurekodi wimbo wake, yani wimbo yeye kwamba yeye ndo anaimba. Kwa kweli hatujawahi kuona. Sasa itakuwaje hii? Anambia mtafanya kabisa na shooting. Itakuwaje hii? Naambia itakuwa tu nzuri, itakuwa iko, nikamwambia hii iko sawa, tunahubiri pia kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo ile wakawa wamefurahi, lakini pia wameshangaa kwamba hii inawezekana. Nikamwambia ndio inawezekana, na kweli iliwezekana. Kwa maana nikaimba na wimbo wangu ulitoka vizuri kabisa pale. Wakaniambia tena, nakumbuka wakaniambia tunaenda kuwasikilizishia na watu wengine, tuambie kwamba hii nyimbo ameimba sister, sister ndo ameimba wimbo kama huu. Kwa hiyo basi hiyo ilinipa moyo, kwa sababu hata wakati mwingine nilipokuwa narudi pale wananiambia sister, watu wanasikiliza nyimbo zako wanafurahi, zinawatia moyo, yani hawaamini kwamba sister ndo anaimba hizi nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa inafanyaje? Inanipa moyo kwamba kumbe watu wanasikiliza wimbo wangu wanabarikiwa, wanafarijika. Mtu anasikiliza kitu anafurahi, that means hata kama alikuwa na huzuni anapata kafuraha kidogo, that's a good thing. Aha. Wapo. Wapo.
Kuna waimbaji ambao nawafahamu wanaimba, wako vizuri sana wanaimba, yani hata ningetamani kwamba nikutane nao siku moja tufanye collab. Kuna wadada fulani hivi, kuna dada mmoja anaitwa Adventina na napenda sana anavyoimba kwa kweli. Kuna Despina, kuna Ediga au somebody au nawaona wanaimba, na mimi kwa sababu pia ni mwimbaji, kwa hiyo unakuta nasema siku moja tukutane tufanye yani wimbo wa pamoja. Hiyo ingekuwa yani ingekuwa nzuri sana, ingekuwa nzuri, yeah. Shirikani of course mimi hata wakati wa unavyoandika barua kujiunga na shirika, zile process zinaenda, lakini nafika mahali sasa pale karibia sasa unapokelewa, kuna barua inayotoka kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kuna barua nyingine inatoka kwa paroko, kwa baraza la parokia, inayotakiwa iende kule shirikani kukurekomendi wewe kwamba ni nani. Sasa katika barua yangu mimi iliyotoka kwa paroko, huyo paroko wa parokia niliyokuwepo ambaye ni Mswizi, Padri Berenge namkumbuka, ambaye sasa hivi ni mzee, atakuwa wapi? Sijajua kwamba yuko wapi sasa hivi. Alirekomendi kwenye ile barua kwamba tunasikitika mwanakwaya wetu anaondoka, lakini tunafurahi kwa sababu anaenda kuendeleza kipaji chake, kwenye ile barua. Kwa hiyo mimi nilivyokuja shirikani nimekuja vile vile jinsi ninavyoimba, na kule masista, kwa sababu kwenye shirika nilojiunga masista walikuwepo, wale wa shirika hilo ndo walikuwepo kwenye parokia ile, kwa hiyo wanafahamu kwamba mimi naimba. Kwa hiyo nilivyojiunga niliendelea kuimba kwaya na wanajua naimba kwa sababu naimba sisi sala zetu za kusali zaburi huwa tunaimba. Kwa hiyo katika kuimba mtu anajua kabisa huyu ni mwimbaji. Kwa hiyo wananichukulia kama mwimbaji, na kwenye shirika letu tunaimba kwa kweli. Sio mimi wa kwanza kusema mimi ndio wa kwanza kabisa kuimba, hapana. Kuna masista wengine wameimba. Ukienda Uganda kule yupo Sister Agnes. Yaani yeye fani yake kabisa professional music, amesoma kabisa mpaka digrii zake za muziki tu. Ni mwimbaji anaimba, wapo hata sio yeye na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye shirika letu kipo, sio kitu kipya kwa kweli, kipo kwenye shirika letu. Sema labda kwa huku Tanzania ndio sio wengi. Of course ingewezekana pia nisiimbe kwa sababu hujui mapenzi ya Mungu. Mungu ndo anajua kwamba amekupangia nini. Unaweza ukawa umepanga kwamba mimi nitakuwa mwimbaji, nitaimba, nimekuwa sister, mimi kazi yangu ni kuimba, lakini Mungu kumbe hajapanga kwamba wewe uimbe. Kwa hiyo unakuta tu kwamba umewekwa kwenye position ambayo huwezi kuimba. Huwezi kuimba kwa sababu gani? Huwezi kupata ule muda wa mazoezi, muda wa kwenda kuifuata studio iliyopo, na uwezekano pia haupo. Kwa hiyo ukakuta haujaimba jinsi ulivyotarajia, umeimba tu katika sala zako zile za kawaida ambazo unaweza umekaa peke yako na unasali tenzi zako, unaimba hivyo. Lakini kwa hiyo hilo kwa maisha yangu mimi kama mtawa najua kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwamba mimi ni mwimbaji, lakini Mungu akapanga kwamba nisiimbe kwa wakati huu, labda kwa wakati fulani anirudishe tena katika kuimba. Inategemea. Hiyo najua kwamba linaweza likawepo. Management yangu ya muda wangu wa utawa, wa maisha ya kitawa na uimbaji, of course binafsi, kwa sababu ninapenda kuimba. Yaani kuimba kwa kweli mimi kuko kwenye damu. Niseme tu kweli. Kiko kwenye damu kwa sababu kikoje mimi sijui, yani nakwambia mimi kuimba kuko kwenye damu. Kwa maana hiyo, yani siwezi kukosa muda wa kuimba. Lazima nita create tu time nipate muda wa kuimba. Nitaenda kazini, Kazini kwangu nitaenda ambapo ndo utume wangu, shuleni nitafundisha, kwenye community yangu ya kitawa, muda wa sala nitakuwepo ule ule, kwenye muda wa kukaa kwenye community nitakuwepo, lakini na muda wa kuimba, kutunga nyimbo zangu nitaupata, na nitaenda studio nitarekodi na nitamaliza. Yani kwa sababu, yani nikwambie kitu ambacho kiko moyoni, kitu ambacho kiko kwenye damu, kwa kweli hakikuchoshi. Kwa mfano ninaweza nikakupa timetable yangu ya jinsi ambavyo nina fix mpaka nipate muda wa kuimba, ukaona kama vile labda najitesa. Ukaona yote hayo kwa nini sasa? Lakini mimi kwangu ni sawa, ni okay, kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni, kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo mimi hata sisikii kuchoka. Naona tu kwamba niko okay, niko sawa. Kwa hiyo naweza kubalance kuimba, naweza kubalance na community life pamoja na utume kazini, vyote na balance na vinakaa tu vizuri. Kwa hiyo kuhusu management naweza kuibalance kwa kweli. Hapana, ya timu ya management kwa kweli sina, ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe na manage. Ningesema kwa mfano nina timu ambayo inanifanyia management, ingeweza ikafeli kwa sababu ingeenda na utaratibu zaidi, jinsi utaratibu unavyofuata kwamba hapa tunatakiwa tunaenda hivi, tunaenda hivi. Lakini kwa muda wangu mimi nilioko nao, yani ni mimi tu naweza kusema kwamba dakika hii moja nilioko nayo hapa ninatunga shairi katika wimbo. Dakika hii moja leo nilionayo hapa naweka kiitikio leo, yani leo ni siku ya kiitikio. Sasa kama kuna management inayo kumanage inataka itakupangia muda huu, muda huu, na wakati mimi nina utume, nina community life, nina vyote hivyo natakiwa nivifanyie kazi. Hiyo singo. Kwa hiyo mimi na manage tu mwenyewe kutokana na ka ample time kangu ambako niko nako, niko nakafanyia kazi katika uimbaji. Katika utunzi wa nyimbo zangu kwa kweli mimi sio mwanamuziki aliyesoma kwamba nimeenda darasani nikasoma muziki, kwa maana nina ujuzi ule wa muziki. Mimi kwa kweli uimbaji wangu uko katika, niseme ni kipaji. Na kiita ni kipaji kwa sababu sijui muziki sana, kwa maana nikimaanisha ile zile kuchora, kuandika zile nota, sipo sana, nipo kidogo sana, yani kwa kiasi kidogo tu. Na kinanda pia nipo kwa kiasi kidogo sana. Lakini kwa sababu ni kipaji, mimi naweza nikatunga wimbo hapa sasa hivi. Hivi hapa nikautunga, nikauimba mpaka mwisho. Na kama nimetulia vizuri, ndio maana muda wangu wa kutunga natunga, si yani kwa siku naweza nikatunga wimbo mmoja, sio situngi zaidi ya mmoja, kwa sababu mimi natunga wimbo unabaki kichwani. Kwa hiyo nautunga unabaki unakaa kichwani, na kesho nitauimba na kesho kutwa naimba. Kwa hiyo unakuwa hivyo hivyo kwamba nimetunga wimbo na sauti zote naimba mwenyewe. Mimi nikienda studio naimba sauti ya kwanza peke yangu, naimba ya pili peke yangu, naimba ya tatu peke yangu, na ya besi naimba kama itahitajika, kwamba kama itakuwa ni lazima. Lakini utakuta nyimbo zangu nyingi zinakuwa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya besi ni mara chache sana. Kwa hiyo wimbo nikiutunga unabaki kichwani. Kwa hiyo hata kama sijauandika tayari uko kichwani, unless kama kuna mtu anauhitaji, hapo ndo sasa italazimu kuuandika ule wimbo. Kwa hiyo iko hivyo. Ya wimbo ambao naupenda ambao sijautunga mimi, mmoja wapo ni huu. Ziko nyingi lakini ngoja ni huu hapa ambao naona una click zaidi kwenye kichwa changu. Naenda hivi, ambaye mtunzi wake anaitwa Sambo de Muta. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, ili upate kuwa wokovu, wokovu.
hata mwisho wa dunia. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, ili upate kuwa wokovu, wokovu hata mwisho wa dunia.
Mwingine wa kwako?
Wa kwangu ninakushukuru Baba, muumba mbingu na nchi, moyo wangu umefurika neno jema. Wewe ni mzuri, tena mzuri sana, neema yako inaomiminwa kwetu wanadamu, na baraka zako zikae nasi. Asante, asante, asante. Niseme asante, asante, asante kwa Mungu, asante, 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 asante. Pia kuna wimbo nyimbo nimezitunga kwa ajili ya jubilei ya miaka 100 ya shirika letu, na pamoja na miaka 25 ya tangu kuanzishwa novisiati ya hapa Tanzania, ambao unaenda hivi: Jubilei ya miaka 100 ya shirika letu dada wadogo, na miaka 25 tangu kuanzishwa novisiati Tanzania. Jubilei ni upendo, jubilei ni furaha, shangilia, shangilieni, shangwe. Hiyo. Na washauri wasanii wenzangu au waimbaji wenzangu kwamba tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kuvitumia vipaji vyetu kwa ajili ya kumpa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu. Na katika kuimba tujitahidi kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwezeshaji, ndiye atakayeweza kukuwezesha wewe kuweza kukifanya kile ulichotarajia kwamba ukifanye. Na pia kwa watu wenye vipaji vya kuimba, wanaopenda kuimba, kwa mfano kuna watoto wanapenda kuimba lakini unakuta mzazi anamwambia hapana, usiimbe, kuimba ni kupoteza muda, unapoteza muda. Of course inatakiwa kubalance. Mimi nimesema pale awali kwamba nilianzisha kwaya nikiwa darasa la 3, kwa sababu tu mamangu aliniona kwamba nina kipaji cha kuimba na alinipeleka kwenye kwaya ya wazee, kwa sababu anajua kule nitalelewa na pia kipaji kitalelewa na mimi mwenyewe nitalelewa pale. Kwa hiyo iko kilinisaidia. Kwa hiyo kama mtoto ana kipaji, na msapoti katika kipaji chake alichokuwa nacho, kwa sababu huwezi ukajua pengine ndio hicho kipaji chake alichonacho. Kwa hiyo msapoti katika hicho kipaji chake, utakuwa umemsaidia katika kukikuza kile kipaji, na pia kama itakuwa ni kitu chema katika jamii yetu kwamba kwa mfano anaimba nyimbo za kumsifu Mungu, za kumtukuza Mungu. Mungu anastahili kusifiwa, anastahili kupewa sifa, kuinuliwa, kuabudiwa. Kwa hiyo nawaalika waimbaji wenzangu tuendelee kumtumikia Mungu katika uimbaji wetu, na tuendelee kuwafariji wale wenye huzuni katika nyimbo zetu, na tuendelee kumtumikia Mungu kwa pamoja.
Nilianzaje kupiga kinanda? Kusema kweli, kinanda nilikuwa napenda. Yaani yule anavyopiga kinanda. Mimi nimetoka kwenye parokia ambayo ni parokia mama ya jimbo Katoliki la Same. Kwa hiyo ile parokia iko, yani katika imani ilikuwa ina vitu karibia kila kitu kinachotakiwa kanisani. Vinanda vilikuwepo tangu hizo zamani. Sasa nilikuwa napenda sana kuona yule mpiga kinanda anapiga kinanda, ila sikupata chance ya kujifunza kupiga kinanda. Lakini wakati nikiwa sister mdogo tu ambapo ile ndio nimeweka naziri, nilipangiwa kwenye parokia ambapo nilikuwa nafanya utume. Alikuwepo brother mmoja ambaye alikuwa anacheza sana kinanda. Kwa hiyo yeye ndio nikamuomba, nikamwambia hebu nionyeshe kinanda kinachezwaje. Kwa hiyo akawa ananionyesha zile kodi zile. Kwa hiyo nikaanza kodi hapo kidogo na nota kidogo pale ule msingi. Kwa hiyo nikawa nimejifunza. Kwa kweli pale nilikaa kwa muda kama miaka miwili, nikahamia sehemu nyingine. Na kule nilikohamia nikakuta ndo kuna vinanda tena pale. Niliendelea kujifunza kwa kweli, nikawa napiga baadhi ya nyimbo kanisani, yani kidogo kidogo, ile unajifunza kidogo kidogo. Kwa hiyo kwenye misa mnapangiana, wewe utapiga nyimbo hizi, wewe utapiga hizi. Kwa hiyo nikawa hivyo. Lakini sasa kutokana na mazingira ya kiutume, nikaenda sehemu nyingine, unakuta kwamba katika mazingira uliopo hakuna access ya kinanda kwa sababu ya hayo mazingira. Kwa hiyo unakuta kwamba una break katika ile jinsi unavyokuwa unajifunza. Kwa hiyo ninafahamu kinanda kwa kiasi fulani. Ndio nasema mimi bado ni mwanafunzi wa kinanda, ni mwanafunzi wa muziki. Of course muziki huwezi ukafika mwisho kwa sababu kila siku kuna kitu kipya cha kujifunza. Ila ninaweza nikasema, naweza nikapiga tukaimba hapa kwaya. Sasa nikakupigieni hapa wanakwaya tukaimba, na hiyo naweza. Nina kwa watazamaji mnaonitazama, kwanza kabisa nawaalika katika uimbaji. Karibuni tuimbe, tumsifu Mungu, tumtumikie Mungu katika uimbaji. Lakini pia ukiingia YouTube, ukiandika Regina Mndeme, pale utakuta na nyimbo zangu ziko hapo. Subscribe, like, share. Na ili watu wengine nao wale ambao hawajaweza kuaccess na kuona kuziona zile nyimbo zangu na kuzisikia, na wenyewe wapate kuziona, ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika YouTube channel yangu. Andika Regina Mndeme, utapata zile nyimbo zangu nyingine pale, zitakubariki, zitakupa faraja, na pamoja tutakuwa tunaendelea kumsifu na kumtumikia Mungu. Ninawashukuru sana watazamaji, ninawatakia kila baraka ya Mwenyezi Mungu, nawapenda wote, nawatakia kila la heri. Nawakaribisha sana hasa wale mabinti wadogo wadogo wanaopenda kujiunga na maisha ya utawa, nawakaribisha sana katika shirika la Little Sisters of St. Francis. Ukiandika barua yako unaandika mkurugenzi wa mito PO Box 222 Same, Kilimanjaro, Tanzania. Barua yako itafika na tutakuwa tuna uwezo wa kucontact na wewe. Kwa hiyo wale wenye wito wa utawa, karibuni sana, tumsifu na tumtumikie Mungu katika wito huo. Nawatakia kila heri na baraka ya Mwenyezi Mungu, awalinde na kuwabariki. Amina.